Ulale bila kula kuliko kulala bila kufanya jambo lolote linalosogeza kwenye hatima ya maisha yako. Bora uonekane wewe hufai, huwezi lolote na huwezi ukapiga hatua kwenye makorongo, kwenye milima na kwenye changamoto zote, kuliko kupoteza mwelekeo kabisa na kuacha kufanya. Unapokutana na vikwazo, unapokutana na milima, unapokutana na majanga kwenye maisha yako, sio muda wa kusema mimi hakika sitoweza, mimi hakika sitopiga hatua, mimi hakika sitokuwa mkuu. Hapana. Vikwazo vimetengenezwa hapa duniani kwa ajili ya kufundisha kwamba maisha na safari ya maisha yako haiko kwenye mstari mnyofu. Amua kubadilika, amua kupiga hatua, amua kutochoka hata kama kuna uwezekano wa kuchoka, ili mradi tu ufike kule unakoelekea. Kilele cha mafanikio yako kinasubiri jitihada, nguvu na maamuzi yako ya sasa hivi. Unapoamua kupiga hatua na kufika mbali zaidi, badilisha jinsi unavyojiona, badilisha mtazamo wako, badilisha hatima. Leta hatima mpya yenye nguvu, yenye kutia moyo na kutia hamasa, ili usichoke njiani na ufike na ufanikiwe sana, uwe mkuu na ufike mbali kabisa.